Katika uzinduzi huu, mgeni rasmi ambaye amemwakilisha Waziri Gwajima ambaye ni afisa ustawi wa jamii mkoa wa Singida Phelisiana Mboya ametoa wito kwa jamii kuendelea kutowaficha watoto wenye ulemavu ndani, badala yake kuwasaidia.
Kutoa rai kwa jamii kutowafungia watoto au kuficha watoto wenye ulemavu ndani, kwani kwa kufanya hivyo wanakiuka haki zao. Swala la ulinzi na usalama wa mtoto, watoto wote, sio mtoto ambaye hana ulemavu tu. Swala la ulinzi na usalama wa watoto wote wakiwemo wenye ulemavu dhidi ya vitendo vya ukatili ni eneo ambalo serikali yetu sikivu ya awamu ya sita imewekeza vya kutosha, ikiwa ni pamoja na kuwa na mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto awamu ya pili ambao ni wa mwaka 2020 22 hadi 23 na utaisha 27 28.
Bado kuna changamoto za ukatili na unyanyasaji, mila potofu zinazopelekea baadhi ya watu kuwafungia ndani na kuwanyima na hata kuwanyang'anya haki zao. Ikumbuke kuwa watu na watoto wenye ulemavu wako katika hatari kubwa, na hivyo tunaiomba Wizara yako ya Kazi simamia na kuhakikisha kuwa watu hao wanalindwa na kupata haki zao za msingi.
Huko tayari nia yetu ni tutoke katika ule utegemezi wa kuomba shilingi 200 ili mtu ajiwezeshe mwenyewe aweze kusogea.
Mgeni rasmi ambaye amemwakilisha Waziri Gwajima ametoa changamoto kwa jamii kutowabagua walemavu na watu wenye makundi maalumu katika jamii ili kuweza kuwasaidia na kutoa chachu ya fursa za maendeleo. Kutoka hapa mkoani Singida, DeusLiganga, Azam News.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.